Karibu tena kwenye kipindi chetu. Leo tunazungumzia jambo muhimu na nyeti, upatanishi na maridhiano baada ya vurugu zilizotokea baada ya uchaguzi. Ndiyo, ni mada muhimu sana. Kabisa. Ungana na Biu Joseph Mwandu, kiongozi wa jamii na balozi wa amani. Karibu sana bwana. Asante kwa kunialika. Asante. Tunayo mengi ya kujadili. Ujumbe gani unawapa Watanzania hasa vijana baada ya yaliyotokea? Ghasia na maandamano yanayohusishwa kamwe na maumivu yake bado yapo. Hakuna tofauti ya kisiasa inayostahili kumwaga damu. Asante sana. Karibu tena. Unaonaje hali ya sasa ya nchi? Tuchague mazungumzo badala ya uharibifu. Maandamano yanayogeuka ghasia yanaharibu mali yetu wenyewe, yanawafukuza wawekezaji na kuharibu uchumi. Hilo ni la kweli sana. Watoto wetu wanahitaji shule, hospitali na kazi, si matairi yaliyochomwa na madirisha yaliyovunjwa. Maridhiano yanapaswa kuanza leo. Chini kama ndugu, tuzungumze kwa uaminifu na kutatua matatizo yetu kwa amani. Nguvu kubwa ya Tanzania imekuwa amani na umoja wetu. Tuulinde. Ndio, umoja wetu ni kila kitu. Hakika. Ghasia haijawahi kujenga taifa. Amani na kazi kwa bidii ndizo zimejenga. Tuilinde amani, tusameheane pale inapotakiwa na tuendelee mbele pamoja. Asante sana Bwana Joseph Mwandu kwa ujumbe huu wenye nguvu. Ni wakati wetu sasa kuchagua amani badala ya ghasia, mazungumzo badala ya maandamano, na pia maridhiano badala ya chuki. Tuendelee mbele kama taifa moja lenye umoja na amani. Asante sana.